Mimi kwa majina ninaitwa Tupokigwe Mwatija, jina maarufu Bibi Sungura. Ni mfugaji wa sungura kibiashara kisasa. Niko hapa Dodoma, ninafuga sungura, ninao wengi wa kutosha kama mnavyowaona. Sungura hawa nina aina nyingi za sungura. Sungura wangu ni mbegu ambayo ni breed ambayo ni kubwa. Ni sungura wale wakubwa, sio wale wa kienyeji. Sungura hawa wana uwezo wa kuzaa watoto watatu mpaka 12 na anabeba mimba sungura kwa muda wa siku 28 mpaka 32. Kwa hiyo ufugaji wa sungura, ukifuga kwa tija unalipa, unaweza ukakukwamua kiuchumi. Kuna aina mbili ya ufugaji wa sungura. Kuna ufugaji wa kisasa na ufugaji wa hulia wa kienyeji. Kwa hiyo usiogope kwamba kuna gharama. Unaweza ukafuga kwa mazingira ya kuwaweka kwenye chumba, lakini ukiwa msafi utapata mbolea na sungura wanaweza wakakua tu vizuri. Lakini pia ukifuga kwa keji unapata mazao kwa tija zaidi. Kwa keji chumba kimoja akikaa sungura moja jike akiwa na mimba akizaa watoto wake atalea vizuri bila kupata bugza yoyote, vitoto vitakuwa vizuri. Kwa hiyo huyo sungura atakuwa muda wa kula atakula, akijisikia kula, akijisikia kunywa maji. Kwa mfumo huu, na pia kwa mfumo wa keji unaepuka na magonjwa. Kwa hiyo sungura akiumwa mmoja utamgundua kwa kinyesi chake, kuangalia kwenye bati, kwenye chumba chake tu, na utamhudumia kwa uharaka ili asizidiwe zaidi. Na pia keji inakupa unafuu wa wewe kumwekea mfumo wa maji. Hapa nimeweka mfumo, mimi sungura hawa hawanywi kwa maji ya kuweka kwenye bakuli. Kuna nipo drinker, wanakunywa kwa mfumo wa chuchu. Kwa hiyo sungura muda anaohitaji kunywa maji anayapata muda huo anaohitaji, na maji yanakuwa ni masafi na ni salama. Kwenye hawa sungura tunafuga hasa kwa ajili ya nyama. Sungura na nyama yake ni nyeupe, na nyama hii ina protini ya kutosha, ina protini zaidi ya nyama zingine. Ina protini ya kutosha na pia ni nyama ambayo ni nyeupe na haina mafuta ambayo yana madhara kwa binadamu. Pia huyu mnyama sungura anatupatia mkojo. Mkojo huu hapa, mkojo wa sungura. Mkojo wa sungura huu ambao huu mkojo ni kiuatilifu, ni dawa nzuri ya wadudu wasumbufu kwenye mimea, kwenye mboga mboga pia ni mbolea, kwenye michungwa, maembe, mmea wowote ule unaopanda, maua, unaweza ukaspray, itaua wadudu juu kwenye majani, lakini ukija chini kwenye udongo unarutubisha udongo. Pia kuna mbolea ambayo ni kinyesi chake, ni nzuri kwenye ardhi. Ukiweka kwenye udongo wako, ile mbolea haipotei haraka, unaweza ukaitumia nikakaa kwenye udongo, udongo ukawa na rutuba hata miaka 5. Kwa hizi product, mimi Bibi Sungura pia ni mkulima. Kwa hiyo ninawaalika waje kwenye maonyesho ya Nane Nane huku Nzuguni, waje wajifunze, wakutane na watu kama akina Bibi Sungura.
Kwa teknolojia hizi nilizozieleza pamoja na ambazo wameeleza wataalamu wenzangu waliopo katika banda la halmashauri ya jiji la Dodoma linalopatikana barabara tu ya kwanza upande wa kulia unavyoingia kutoka geti kuu, na kauli mbiu yetu inayosema vijana na wanawake ni misingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Karibuni katika halmashauri ya jiji la Dodoma.
Banda la